Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Jumapili hii ya Pasaka nazungumzia tarehe 31 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2024, bondia kutoka nchini Tanzania, bondia wa ngumi za kulipwa Abdallah Pazi wa Pazi alimaarufu Dulla Mbabe amepata nafasi ya kucheza pambano lake nchini Uingereza katika jiji la London, pambano ambalo litapigwa raundi 10 bila kuwania mkanda wowote, na ni pambano ambalo limeandaliwa na Sky Sports kutoka pale nchini Uingereza. Pambano hili litapigwa kwenye uwanja wa London UK, nazungumzia 02 Arena, pambano ambalo limeandaliwa na boxer Benjamin Shalom kutoka nchini Uingereza. Yes, ni pambano zuri, pambano kubwa kwake kwa Abdallah Pazi wa Pazi kwa sababu ni moja kati ya bondia mzuri sana ambaye anaenda kukutana naye. Promotion ambayo imeandaa hili pambano huwa inaandaa mabondia wakali kweli kweli. Nikumbushe tu kwamba hawa boxer ni wale ambao waliandaaga pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Liam Smith, na sasa wamemchukua Abdallah Pazi wa Pazi kwenye usiku wa Pasaka, anazungumzia tarehe 31 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2024. Hiki chuma ambacho amepewa Abdallah Pazi wa Pazi pale nchini Uingereza kinafahamika kwa jina la Callum Simpson. Ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 3, yuko division ya super middle akiwa anashika nafasi ya 27 kidunia kati ya bondia 1522. Pale nchini Uingereza anashika nafasi ya 5 kati ya bondia 82. Yes, Simpson ana jumla ya mapambano 13, hakuna aliyepoteza wala hakuna sare, yote ameshinda. Ana jumla ya raundi 44, ni bondia ambaye yuko na hadhi ya nyota 3. Yes. Huyu ni bingwa wa ubingwa wa British, yani BBBofC, ubingwa ambao aliupata mwaka 2022 Januari baada ya kukutana na Ben Leading. Kwenye pambano hili aliweza kupata matokeo ya technical knockout raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Career boxing ameanza mwaka 2019, anakuja kukutana na Abdallah Pazi wa Pazi kama mkongwe hivi kwenye tasnia ya masumbwi, lakini pia ni mmoja kati ya bondia ambao alipata nafasi ya kucheza katika taifa la Uingereza mara moja pekee. Nakumbuka Abdallah Pazi wa Pazi alienda nchini Uingereza kucheza pambano lake mwaka 2019, na hapa alikutana na kichapo cha KO raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10 pale Olympic Liverpool baada ya kukutana na bondia Luke Federing. Yes. Kwa hiyo anaingia Uingereza kwa mara ya pili Abdallah Pazi wa Pazi kucheza na Callum raundi 10. Abdallah Pazi wa Pazi mpaka hivi sasa ni mmoja kati ya bondia ambao mwenye hadhi ya nyota 1.5 kwenye division ya super middle, anashika nafasi ya 247 kati ya bondia 1522. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya 3 kati ya mabondia 19. Mpaka hivi sasa mwamba huyu mzee wa Afile Munu Asigale Munu ana jumla ya mapambano 49 akiwa ameshinda 34, amepoteza 13 na akiwa ametoa sare pambano moja. Huyu mwamba anaenda kukutana huyu Mbabe ameanza kaya boxing mwaka 2013. Pambano lake la kwanza alicheza pale Msasani Resort Hotel baada ya kukutana na Suleiman Mausa. Kwenye pambano hili alipata matokeo ya ushindi wa point. Yes, Mbabe anaingia nchini Uingereza kibabe baada ya kupata matokeo ya ushindi wa point ya raundi 8, pambano ambalo lilipigwa Mkwakwani Tanga baada ya kumchapa Limbani Lamo, bondia huyu kutoka nchini Malawi. Yes, huyu mpinzani wa Dulla Mbabe ni mtu kweli kweli, kwa sababu kati ya mapambano yake yote 13 ambayo amecheza, mapambano 9 ameshinda kwa KO. Kwa hiyo yuko vizuri kweli kweli. Wote wako kwenye division ya super middle. Mbabe ana hadhi ya nyota 1.5, wakati huo mpinzani wake ana hadhi ya nyota 3. Mbabe anashika nafasi ya 247 kidunia, wakati huo mwamba yuko nafasi ya 27 kidunia. Kwa hiyo ni bondia mzuri sana kwake Dulla Mbabe. Wengi wanasema amepata mpinzani mgumu kwa sababu hivi karibuni Abdallah Pazi wa Pazi hakupata mapambano ya mabondia wakali, kwa hiyo ajiandae vya kutosha ili aweze kupata matokeo ya ushindi, na endapo atapata matokeo ya ushindi dhidi ya bondia huyu, manake kwa namna moja ama nyingine ni faida kubwa kwake Dulla Mbabe. Huenda akasogea kutoka hadhi ya nyota 1.5 kusogea 2 au 3, lakini pia kutoka kwenye nafasi ya 241 na kuja katika nafasi zingine. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, kila mmoja kwenye maoni mbalimbali ameweza kumtakia kila la heri Abdallah Pazi wa Pazi kuelekea kwenye hili pambano ili aweze kupata matokeo ya ushindi, kwa sababu amepewa bondia mzuri ambaye anaweza kumpa nafasi ya kusogea katika career boxing. Yes, lakini pia mpinzani wa Abdallah Pazi wa Pazi hajawahi kutoka nje ya ardhi ya Uingereza, kwa hiyo anacheza nyumbani kwake, na ndio maana watu wanataka Abdallah Pazi wa Pazi aje Ajiandae vya kutosha kwelikweli. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Abdallah Pazi wa Pazi ameshafanya safari kuelekea nchini Uingereza kwa ajili ya pambano hili ambalo kila mmoja analitazama kwa namna yake, huku wengi wakiwa na matumaini makubwa na Abdallah Pazi wa Pazi kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania ili aweze kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo tusubiri kuona nini ambacho kitajitokeza endapo wakali hawa wawili watakutana ulingoni. Kwa rekodi chache ambazo nimekusogezea, kwa upande wako hili pambano una kipi cha kumwambia Dulla Mbabe usiku wa Pasaka dhidi ya bondia Callum Simpson? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.